Nilitangulia kusema majina yangu
He introduced himself
na ninashukuru Bwana.
and his thanks to God.
Pale Nairobi tunashiriki katika kanisa linaitwa Life Church International.
In Nairobi, we have the church called Life International Church.
Iko chini ya mchungaji anaitwa Apostle David Juma.
Is it under Apostle?
Na ni mmoja tu wa baba wa taifa pale.
Is the one of the nation father.
Kwa hivyo anajua tuko mahali hapa na ametutuma na baraka.
He knows that we are here and he sends us with blessings.
Tunazipokea.
Are we receiving the blessings?
Amina. Mbona askofu yeye ako na sauti sana kuliko nyinyi na nyinyi vijana?
Only pastor is speaking with
Vijana jamani, si mchangamke. Haleluya.
loud.
Nataka kuzungumza kuhusu misingi
He wants to speak about
ya uongozi ama ni misingi ya kiongozi. Misingi ni kama roots ama foundation.
foundation.
Sawa sawa.
He wants to speak about the foundation of the
Unajua nataka niwapee na hicho Kiswahili chetu ndio tuelewane vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaambie Kiswahili chetu cha Kenya si kama chenu. Si hata nyinyi mnasikia.
He said that the Swahili from Kenya is different from us.
Lakini nawatayarisha maana mwezi ujao mtakuja Kenya, sasa mtazoea Kiswahili chetu.
But he's preparing you because the next time you are going to be.
Haleluya. Kwa hivyo nataka tuzungumzie tu misingi
We are going to speak about just the foundation of the leader.
ya kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuangalie maisha ya Joshua.
We want to look about the life of Joshua, where the book started.
Mahali ambapo kitabu kimeanza, Biblia inaanza kuzungumza mambo jinsi ambavyo Mungu alimuongelesha Joshua.
Bible speaks about how God speaks to Joshua.
Mungu amekuja kwa Joshua akamwambia, mtumishi wangu Musa amefariki.
God came to Joshua and says, my servant died.
Na akamwambia sasa wakati umefika,
But he said, the time has come.
nataka utoke uongoze watu wangu,
I want you to go out and lead my people.
uwapeleke mpaka nchi ya ahadi.
Let them to
Nchi ya ahadi, the promised land.
the promised land.
Anamwambia kana kwamba mahali ambapo mimi niliahidi Musa,
The place that God promised to Musa.
I promise you what I promised Moses, where you set foot, you will be on land I have given you. Yaani kana kwamba mahali ambapo nyayo za mguu wangu zinakanyaga,
It's like the place that my legs are.
hapo nimekupa.
This place I give it to you.
Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of Jesus. Na wacha tufanye hivi, maana najua si nyinyi mnasikia hicho Kiswahili changu kidogo. Wacha nimpumzishe maana leo anafanya kazi nyingi sana. Unajua Waganda wanakuja na wewe ndio utawasaidia. Mpigie makofi mazuri. So let me preserve her for Jacob to preach with her. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Na hata Mungu aendelee kuinua wengine wenu hapa mtakuwa wakalimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Leo nataka kuomba kana kwamba Bwana atainua kizazi kama cha Joshua katika jina la Yesu. Nasema Bwana akainua kizazi kama cha Joshua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma maisha ya Joshua kuna mambo nataka tujifunze, mambo kadhaa kama sita. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo Musa alikutana na Mungu, Bwana alimuelekeza akamwambia, mimi nataka uongoze watu wangu kutoka Misri waende wapi? Katika nchi ya ahadi. Tuko pamoja? Lakini wakati ambapo unasoma Biblia unatambua kana kwamba Musa si yeye aliyeingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimekuja kukumbusha vijana ambao ni viongozi, baba zetu wamefanya kazi. Tuko pamoja? Tunaelewana? Wao wamelilia Mungu usiku na mchana. Katika madhabahu haya wamelia, wao wamepigana, hata kanisa ikafika mahali ilipo. Tuko pamoja? Lakini Mungu anaenda kuachilia neema iliyo juu yao, juu yenu kama vijana. Kazi walioianzisha nanyi mtaimaliza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na unajua askofu, nafurahia nyakati hizi ambazo tunaishi. Ndio maana niko na furaha sana kuongea na vijana. Sisi hatufai kungojea mababa zetu wakufe ndiposa tuendelee na kazi. Hizi ni nyakati tofauti. Wakati baba bado yuko, nasi tunaungana pamoja naye, tunaendelea na kazi ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna vita ambazo baba amepigana. Tuko pamoja. Hatuhitaji tupigane zile vita tena.
Haleluya. Kila mmoja wetu kuna wito ambao Mungu ameweka ndani ya maisha yako. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia, Yeremia wakati ambapo Mungu alimuita, alimuita na akampea kazi ya kufanya. Tuko pamoja? Yaani wakati ambapo Mungu anakuita, anakupea ile tunaita assignment, kazi ya kufanya. Tuko pamoja? Hebu ambie mwenzako, wewe umeitwa na Mungu na amekupa kazi ya kufanya. Hebu muulize, unajua kazi yako ni gani? Na mwambie akujibu, usiulize swali ambalo hauna jibu. Muulize, wewe unajua umeitwa kufanya nini? Anakwambia hivi. Furahia furahia tu maisha. Aliambiwa kufanya kazi gani? Mwambie tambua wito wako. Mwambie uko na wito. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua wakati mwingine viongozi watu huwa tunajidharau sana. Unajua mimi wakati ambapo mimi nimelelewa dini nyingine ambalo hainiamini katika wokovu, lakini sasa nikaokoka. Tuko pamoja. Nikiwa chuo kikuu, nikiwa inaitwa ni sekondari. So nakumbuka wakati ambapo niliokoka, kumbe nilijua kuna wito wa Mungu ulio ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimelelewa katika dini ya Katoliki. Tuko pamoja? Kwa hivyo nilikuwa nikue mnaoita nini? Padri. Tuko pamoja? Lakini sasa nikaokoka nikakuwa pastor. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ilikuwa hivi. Siku ambayo niliokoka, mimi nilikuwa napenda kutumikia Mungu. Nikajitoa kwenye ile kikundi inaitwa Christian Union, tukiwa pale kwenye sekondari. Nikaanza tu maombi, nikaanza kusoma neno la Bwana. Yaani baada ya mwaka moja, na mimi nilikuwa nimeokoka, baada ya mwaka moja walinichagua nikakuwa mwenyekiti wa Christian Union. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sikuwa najua kama naweza hubiri. Nakumbuka siku moja, sijui kama huku mnakuanga na Biblia inaitwa Gideon, kale kadogo. Mnakuanga na hapo Biblia. Sasa siku moja nikaambiwa niende nihubiri. Mimi sikuwa nimehubiri. Sasa tulikuwa shule. Nikakachukua hapo kwa Biblia, nilikaeka kwa mfuko kama wallet. Maana nilikuwa naogopa askofu. Sikuwa nataka kutembea na Biblia watu wanione. Maana nilikuwa mchanga kidogo. So nilikuwa nimekaeka hivi kama wallet. So nikasimama kwenye kongamano pale shule. So wakaambiwa karibisheni mchungaji, mhubiri wa leo. Nikasimama. Nikatoa Biblia hapa hivi nikaweka. Jameni, ukituona tumesimama hapa tumetoka mbali. Haleluya. Na cha msingi ni kana kwamba kuna wito ulio ndani yako. Unahitaji uchochee, uchochee mpaka ufanyike kuwa stadi katika kazi Bwana aliyokupa. Haleluya. Leo nazungumzia kila kijana, hata wale ambao unajihisi wewe ni dhaifu, hauna nguvu, hauwezi simama hata mbele ya watu. Leo nakuhakikishia kwa jina la Yesu, kuna nguvu zinaingia juu ya maisha yako. Wewe unaweza simama na utangaze mambo ya Yesu. Haleluya. Mimi huyo ambaye nilikuwa mwoga hivi hata kusimama mbele ya watu bila hata naogopa kubeba Biblia. Siku ya leo tunasimama hata kwenye kongamano crusade. Nimewaambia juzi tumetoka tu kuwa kunafanya crusade na Rose Muhando. Huyu Mungu anaweza kuinua katika jina la Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako hakuna uoga tena. Mwambie amini umeitwa katika jina la Yesu. Yeremia aliitwa na Mungu akamwambia kana kwamba nimekupea mamlaka. Haleluya. Ya kung'oa, ya kuharibu. Haleluya. Na hata kupanda. Kila mmoja wetu wakati ambapo Bwana ametuita, ametupea mamlaka ya mbingu katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wengine wenu kama tu viongozi mnaonanga mnajidharau wakati mwingine. Unaona jameni, hata mimi siwezi fukuza hata pepo. Wachana hata na pepo, huwezi ombea mtu ambaye anaumwa na kichwa. Leo kwa jina la Yesu naamuru na naomba Bwana akaachilie mamlaka. Wewe kama kiongozi kuna mamlaka Mungu ameweka ndani ya maisha yako. Haleluya. Kuna mambo ambayo unaamuru. Yeremia aliambiwa kana kwamba nimekupea mamlaka ya kufanya nini? Ya kung'oa. Haleluya. The Bible says our weapons are not carnal, but they are mighty through God. Kana kwamba silaha zetu za kiroho ni ngumu, ama kana kwamba ni kubwa sana katika Bwana. Haleluya. Za kung'oa, za kuharibu, za kushusha chini. That is the authority ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yetu. Haleluya. Inua mkono sema mimi niko na wito katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu nitachochea wito wangu katika jina la Yesu.